Mnajua ya kwamba hapo awali NHIF, ile insurance, ile bima ya afya tulikuwa tunatumia ya NHIF, haingekubali mama mboga ama mtu ya mkokoteni kujiandikisha akuwe memba, akuwe na kadi ya matibabu, kwa sababu hana mshahara na hiyo biashara yake haionyeshi anapatanga pesa ngapi kwa mwezi. Kwa hivyo hataweza lipa ile 500 ya kila mwezi. So Wakenya wengi walikuwa wamefungiwa nje. NHIF was discriminatory. You have to have, lazima ukuwe na payslip ama ukuwe na biashara. Rais Ruto ameleta mfumo mpya wa afya kwa wote, Taifa Care, hii ambayo inasimamiwa na shirika la SHA. Hiyo mfumo ni ya kila mtu. Uwe uko na kazi, hauna kazi, uko na biashara, hauna biashara, bora wewe ni Mkenya, mzee, mama, kijana, mtoto, huwe na kadi ya matibabu, itakusimamia kupunguza gharama ya matibabu ukiwa mgonjwa. Na hiyo program imeendelea vizuri sana. Mimi nashukuru Mungu, leo hii tunavyoongea, Wakenya milioni 25, karibu nusu ya idadi ya Wakenya wamejiandikisha kwa SHA, wako na kadi ya matibabu. Jameni, tumetoa idadi hiyo, ilikuwa 8 million. NHIF ilikuwa na 8 million members, beneficiaries. Today, SHA wako na beneficiary 25 million. Hapa Baringo, tunataka wananchi wote wa Baringo, wale tuna target 670,000, wawe na kadi ya matibabu, na kufikia sasa 250 residents of Baringo ama 40% ya watu ya Baringo wamejiandikisha. Wale ambao hamjajiandikisha mnangojea nini? Hii SHA ni nzuri, na najua kuna matatizo madogo madogo pale ambayo tunaendelea kurekebisha. Hiyo tutarekebisha wewe ukiwa na hiyo kadi ya matibabu. Hospitali zingine hazipati dawa na dawa zinachelewa, hazina vifaa. Tuko na program ingine ya vifaa na ya dawa kuhakikisha ukiwa na hiyo kadi umetibiwa na gharama ya matibabu imeenda chini.